Mapendekezo ya mabadiliko 42 kwenye zile kanuni. Tumepeleka kwenye bunge, tumepeleka kwenye vikao vyetu vya vyama vya siasa, tumepeleka TCD, tumepeleka kwa waziri mkuu, lakini taarifa zile zote zilikataliwa. Miongoni mwa mapendekezo tuliyopeleka, kwa mfano mathalan, ambayo tuliamini yakifanyika yangeweza kuleta decency, kuleta nafuu kidogo katika mfumo mzima wa kiuchaguzi. Kwa mfano, tulipendekeza very strongly kwamba waziri wa TAMISEMI asisimamie chaguzi hizi kwa sababu ni interested party. Waziri wa TAMISEMI ni sehemu ya serikali, ni mdau. Sasa huwezi ukawa mchezaji wakati huo ukawa ni referee. Hiyo ni principle ambayo iko duniani kote, kwamba huwezi kwa wewe ndio mshiriki wa uchaguzi alafu wewe ndio unawasimamia wenzako kushiriki. Kwa tulisisitiza kwamba waziri wa TAMISEMI kutosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na badala yake bunge lifanye hatua za haraka kupitisha sheria ili tume isimamie uchaguzi huu. B au pili, tulisema watendaji wa TAMISEMI wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji wasitumike kusimamia uchaguzi na badala yake tume huru ya uchaguzi kuwa na watumishi wake ambao watasimamia uchaguzi. Hakuna asiyejua watendaji wote wa serikali za mitaa nchi wote ni wa Chama cha Mapinduzi na wanapata maelekezo kutoka kwenye chama chao ama kwenye serikali yao. Sasa hawa ndio nawapa haki ya kusimamia haki ya wengine, hiyo haki haiwezi kupatikana. Na jambo hili ndio linapelekea viongozi wa vyama vya upinzani ama vyama visivyokuwa kwenye utawala wanaonekana kama outclass, yaani watu kama daraja la tatu ambao hawapaswi kuwa na haki katika nchi yetu. Tulishauri vile vile kupitia kanuni kwamba kutumia daftari la kudumu la wapiga kura badala ya kutumia daftari la wakazi. Daftari la wapiga kura ambalo limeandikishwa, japo lina matatizo yake, lakini limeandikishwa kwa mifumo ya kielektroniki ambayo inajulikana na Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura wako kule na wana vitambulisho vyao. Lakini tukaona unaleta mfumo wa kuandikisha kitu kinaitwa daftari la wakazi, watu wanaandikishwa hawana vitambulisho, unaandikishwa kituo hiki, unaandikishwa kituo kingine. Alimradi ulikuwa ni mkakati wa makusudi kabisa kabisa wa kuandikisha watu kinyume cha taratibu. Tulishauri kama chama kwenye kanuni kwamba rufaa, kamati za rufaa ziundwe na wajumbe huru badala ya kuhusisha maafisa tawala wa wilaya, yaani madasi na watumishi wa umma. Sorry. Yaani kwamba kuna swala linaitwa rufaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mambo yameshindikana vijijini, mitaani huko, basi kuna mamlaka ya rufaa ya kutafuta haki. Sasa wanaosimamia ni watu wa serikali na mfumo wake. Tunapokuja kwa afisa tawala wa wilaya, naye ni serikali ya chama kile kile, ndio wanaosikiliza rufaa za wapinzani. Ndio sababu hata pale rais, ilisemekana ni rais na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba watu wa rufaa za watu wanawarejeshwa kupitia rufaa, viongozi wa serikali huko mitaani walikaidi, wakasema uchaguzi ni sheria na kanuni na sio huruma. Hakuna yeyote katika chama hiki alitaka huruma ya bure. Watu wapinzani walitaka haki tendeke na sio huruma ya bure. Tulipendekeza vile vile kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi huu. Hili nimelizungumza mara nyingi na wenzangu wamelizungumza mara nyingi. Mnakwenda kwenye zoezi la uchaguzi, wale wanaosimamia uchaguzi nchi nzima wanawekewa kinga kwenye kanuni kwamba hawawezi kushtakiwa kwa kosa lolote watakalolitenda katika utendaji wao wa kazi maadamu waliifanya kwa nia njema. Huu ndio ulikuwa uhuru ndio uliohalalishwa na ukatengenezewa sheria, kwamba kanuni ikalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi. Halo.
Badilisha betri. Mwambie badilisha betri. Aandae maiki nyingine. Nimeshabadilisha betri. Betri.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Endelea mdogo mdogo tu nabadilisha betri. Na hii nyingine hapa. Subiri abadilishe betri. Hello? Lete betri tu. Mdogo mdogo tu wakati tunabadilisha tu.
Naam, nilikuwa naongea habari ya kuondolewa kinga ambayo tulidai kwamba hii kinga inayowekwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kibali cha wao kufanya ubatili kwenye usimamizi. Na hili ndio lililotokea, kwamba wewe fanya makosa yote unayofanya, huwezi kushtakiwa, huwezi kufukuzwa kazi, huwezi kuchukuliwa hatua za kinidhamu, aidha za kiutawala ama za kijinai. Walipewa kinga hii. Kwa hiyo watu wote waliochafua uchaguzi huu nchi nzima, kuanzia vitongoji, mapolisi, viongozi wote wa serikali walishawekewa kinga na kifungu cha 49, kanuni ya 49 au kanuni ya 50 katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kwa upande wa vijiji na kwa upande wa miji. Tulilalamika jambo hili lifanyiwe kazi tangu mapema. Sawa.
Wabadilishe betri tu. Siendelee, kuna watu wanaomba mic zao tu na kama.
Vile vile, ndugu waandishi na ndugu wa Tanzania, tulidai kwamba mawakala wa kusimamia kwenye vituo vya uchaguzi wasile kiapo kwa mamlaka za serikali, kwa sababu haimake any sense, ila watambuliwe na vyama vyao, kwamba kuna mawakala wa Chadema wakishatambuliwa na Chadema, Chadema ndio wana interest nao, sio serikali. Sasa sisi vyama vya siasa vya upinzani vinachagua mawakala, eti wanakwenda kupewa kiapo na serikali, alafu wanapewa utambulisho na serikali. Wale wasimamizi wa uchaguzi wanaamua kutokuwapa utambulisho ili kutoa nafasi kwa makada wa Chama cha Mapinduzi kuingiza kura za bandia vituoni. Kwa hiyo matokeo yake maeneo mengi ya nchi mawakala wetu walikuja kuingia vituoni saa 4 asubuhi, saa 5 asubuhi, maeneo mengine hawakuingia kabisa mahali walipokuwepo. Sasa jambo hili tulilishauri katika tangu hatua ya kwanza kuhusu lazima wa mawakala kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na chama chao, lakini wasiingie kwenye vituo vya kura kwa baraka ama kwa mapenzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Lakini hakuna aliyekusudia kutupa haki hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna mkakati ulioandaliwa mapema kabisa wa kutafuta uchochoro huo kuingiza kura za bandia. Tulitaka vile vile muda wa kampeni uongezwe. Uchaguzi wa serikali za mitaa kama mnavyoona unahusisha watu wengi, watu wengi, na vyama vya siasa vina mifumo ya kiutendaji ndani ya vyama vyenyewe. Na nikiri tu kwamba vyama vya siasa vya upinzani kuna ambavyo viko vikubwa, kuna vya kati, kuna vidogo, vinahitaji kupewa nafasi ya kukua. Sasa wewe unapotaka kulinganisha vyama vyote na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kwenye dola kwa zaidi ya miaka 60, unakuwa utendi haki. Lakini pamoja na yote hayo, sio kila chama kina mtandao wa chama mpaka kule chini, kiasi kwamba ukiwapa siku 7 tu za kufanya kampeni wanamaliza. Kuna baadhi ya vyama vinategemea viongozi wao wa kata waje wasaidie kampeni, viongozi wao wa wilaya waje wasaidie kampeni, wa mikoa waje wasaidie, au hata wa taifa waje wasaidie kuhamasisha ile kampeni. Lakini ukishatoa nafasi ya siku 7, kimsingi ni kwamba unawanyima wenzako nafasi ya kufanya kampeni, kwa sababu wewe una machinery ya serikali unaitumia mpaka kwenye kitongoji. Hapo hakuna fairness. Kwa hiyo haya ni baadhi tu, nisipoteze muda mrefu hapa, ni baadhi ya maeneo ambayo tulipendekeza kwamba yafanyiwe marekebisho katika kanuni ili kuleta decency fulani katika process nzima ya uchaguzi. Tukaenda kwenye hatua ya uandikishaji wa wapiga kura. Wakaandikishwa watoto, wakaandikishwa marehemu, unaandikishwa bila kuulizwa kitambulisho. Watu wao wameandaliwa kwenye mashule, kwenye taasisi, wanachukua majina ya, yani mradi tu wakaandikishwa watu katika mazingira ambayo yalikuwa ya holela sana. Uandikishaji huu Tulipewa takwimu kwamba wameweza kuandikishwa watu 31,282,331 lisali moja tu baada ya kufunga uandikishaji. Yaani zoezi la kuandikisha limefika deadline. 1 hour after waziri anatangaza nchi nzima wameandikishwa watu milioni 31,282,331. Waziri, umewezaje kukusanya takwimu za waandikishwaji nchi nzima 1 hour baada ya deadline? Akatangaza takwimu hilo. Huu uchaguzi tumejaribu kwa muda huu kufanya uchambuzi wa data, kufanya data processing, kujaribu kuangalia ukweli wa hizi takwimu za waandikishwaji. Tumegundua hizi takwimu zote ni takwimu za kubumba, kwa sababu watu waliendelea kuandikishwa hata baada ya zoezi kuwa limefungwa rasmi. Watu waliendelea kuandikishwa. Na vile vile tujaribu kuangalia hivi sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inasema nini kuhusu maoteo ya idadi ya wapiga kura kwa mwaka 2024. Nitawapa mfano. Sensa ya mwaka 2022 ikitoa projections za 2024, yani mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkoa wa Mwanza ulitegemewa kuwa na wakazi 1,950,000 wapiga kura, lakini katika uandikishaji huu wa TAMISEMI huu naambia ni wa daftari la wakazi, kumekuwa na ziada ya watu 130,000. Sasa unajua kuandikisha ni kitu kimoja, kwamba kila ambaye yuko eligible kuandikishwa ameandikishwa. Kwa hiyo kwa Mwanza kila mmoja mwenye umri wa kupiga kura aliandikishwa, na bado wakaongezeka wengine 130,000 kwa Mwanza tu. Ima viongozi hata ukiamua basi kuiba, iba kwa akili kidogo. Yaani iba kwa akili, hata mtu akuone wewe uliyeiba umetumia akili kidogo. Mkoa wa Dodoma, projection ya wapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022 kwa 2024 projection ilikuwa 1,710,000, lakini TAMISEMI amekuja na watu wameandikishwa wote wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa wote, yani hakuachwa watu wa mtu, na wakaongezeka wengine 78,000. Mkoa wa Tanga ilikuwa 1.46 million, wameandikishwa watu 1,620,000. Yaani kwamba wale wote wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa, kitu ambacho ni impossible kokote duniani. Lakini kwa Tanga wameandikishwa wote wale, na baada ya hapo kuna nyongeza ya watu 160,000 wapya wengine wameibuka. Mkoa wa Pwani ambao una wapiga kura kwa maoteo ya sensa mwaka 2022, mind you, kuna sensa ya mwaka 2022 alafu wanafanya estimate, yani ongezeko la idadi ya watu kutokana na rate ya kuzaliana. Kwa mujibu wa TAMISEMI, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2024 mkoa wa Pwani unategemewa kuwa na watu 1,200,000 wanaopiga kura wote, kama wakiamua kupiga wote kura ile 1,200,000, kama wakipiga wakiwa registered 100%. Sasa Pwani, ndugu yangu, kwa hesabu ya TAMISEMI, kwanza ile 1.2 wamemaliza yote 100%, na bado wakaongezwa wengine 170,000. Iringa, nafikiri niachie hapo. Kwa hiyo ndio sababu hatukuja mapema, tukasema hebu tujiridhishe ndani hizi takwimu, tusizipokee tu namna zinavyosomwa na waziri, tuzipokee, tuzichakate, tufanye data processing. Basi tulichokikuta ndio hiki. Kwa hiyo ndugu wana Tanzania wenzetu, tuambiane ukweli tu kwamba kulikuwa kuna udanganyifu mkubwa kuhusu idadi ya watu ambao walistahili kuandikishwa kama watu halali katika kupiga kura. Uhakiki wa majina ya wapiga kura kwenye daftari la wakazi nako kukaa mgogoro. Mtakumbuka kwa mujibu wa kanuni, watu wakishaandikishwa Katika taarifa tulizopewa hatua za awali ni kwamba majina ya walioandikishwa wote yatabandikwa kwenye eneo la kitongoji au mtaa walipoandikishwa, ili vyama vya siasa na wakazi wakaweze kuhakiki haya majina ni kweli. Kilichofanyika ndugu yangu ni miujiza tu. Kwanza kulibadilishwa mchezo dakika za mwisho. Majina hayakubandikwa kwenye vitongoji kote nchini. Kwa hiyo majina ya kijiji chenye vitongoji 5, 6, 7 wanabandikwa wote kwenye makao makuu ya kijiji. Kuna vijiji ambavyo distance kutoka kitongoji mpaka makao makuu ya kijiji hata ni kilomita 5 hata mpaka 10. Atoke mwananchi kilomita 10 kwenye kitongoji kuja kuhakiki jina lake ni impossible. Kwa hiyo ilifanyika makusudi. Maeneo mengine katika kubandika makaratasi wanaandika kitongoji, wanabandika orodha ya kitongoji A inafika labda 50, wanabandika ya kitongoji Z. Kwa hiyo ukifuata ile sequence huwezi ukampata mtu wako. Kwa hiyo na mahali pengine wakaficha serial number, mahali pengine wakabandika juu kabisa karibu na paa, ambako ili uweze kuhakiki majina lazima utafute jukwaa au meza upande uangalie watu wako. Na mahali pengine wakabandika alafu wakachana makaratasi, mahali pengine wakabandika alafu wakamwagia maji. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya nchi uhakiki wa majina halali kama wapiga kura, japo ukisoma kanuni unaona kuna siku 2 au 3 za kuhakiki, uhakiki haukuwezekana kwa 90% ya maeneo ya nchi yetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu, kituko kingine. Ipatwe tu kusema kwamba kulikuwa kuna ubatili mwingi, maofisi yalifungwa, fomu hazikupokelewa. Kwa hiyo automatically tukaanza kuwa disenfranchised, yani tukaanza kunyimwa haki ya ushiriki wa uchaguzi kwa wagombea wetu. Katika hatua hii sisi chama kama chama tulijitahidi kwa kadiri ya uwezo ulivyoturuhusu kwa kuangalia mazingira yetu yalivyokuwa, lakini hatukuwa na ujanja zaidi ya kutegemea mifumo ya kiserikali ya kitamisemi kupokea, kutoa fomu na kurejesha fomu. Chama chetu kilikuwa na wagombea wa wenyeviti wa mitaa 3830, 3838. Wenyekiti wa kijiji walikuwa 10438. Labda niwape na idadi ya vijiji na vitongoji ili tuweze kuwa pamoja. Tuna vijiji 12,280. Katika vijiji 12,280, Chadema tuliweza kama chama kutoa barua za uteuzi za ndani ya chama kwa wagombea 10,438 katika 12,280. Kwenye mitaa kuna mitaa katika nchi yetu 4,264 tuliweza kutoa fomu ndani ya chama kwa wenye viti wanaogombea uongozi wa wenyekiti wa mtaa 3,838. Kwenye upande wa vitongoji kuna vitongoji nchi nzima 63,886. Tuliweza kutoa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za vitongoji 47,915. Kwa hiyo ukichukua wagombea wa vijiji vyote na vitongoji na mitaa, wacha wale wa serikali mchanganyiko, tuliweza kuwa na wagombea 62,191 sawa na asilimia 77.3 kwa nafasi za wenyekiti 80,430 zilizokuwa zinagombewa. Hawa ndio ambao tuliwatoa kwenye chama chetu. Sasa wakapambane na TAMISEMI. Sasa basi, uteuzi wenyewe. Ilipofika hatua ya uteuzi, wapo wasimamizi ambao waliamua kujigeuza kuwa waweka mapingamizi kinyume na kanuni na kuanza kuengua wagombea wetu nje ya muda uliowekwa na kanuni zao wenyewe. Ipate tu kusema ndugu zangu, huu uchaguzi ulikuwa na uchafu mkubwa kweli kweli. Mkumbuke